Naomba ufungue Biblia yako tuweke msingi wa kile ambacho tutakiongea kwa siku hizi tatu. Fungua Biblia yako kitabu cha Luka sura ya kwanza. Mji wa Galilaya. Jina lake unaitwaje? Nazareti. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu. Nampenda sana Mungu kwa sababu anakufahamu kwa details zako zote. Kama tunampenda huyu Mungu nisikie amina. Anakufahamu vizuri sana ndani na nje. Anasema kwa mwanamwali, anajua kabisa ni mwanamwali wa aina gani, bikira. Hali yake ikoje? Ameposwa. Mungu anajua hali yako ulionayo sasa. Jamani, huyu si ni Mungu wa ajabu eh? Ameposwa na mtu. Yaani Mungu bwana alijua itafika nyakati watu wengine wataposwa na mbwa. Nimeona binti moja kafunga harusi juzi na mbwa. Wangapi waliona waliposti social media Uingereza? Kafunga harusi eh? Ameolewa na mbwa wake, anampenda kweli. Sasa Mungu anasema hapa huyu aliposwa na mtu. Alafu akasema jina lake Yusufu. Siku hizi unakuta kuna Mariamu anaposwa na Agnes. Mungu amesema Yusufu, maana yake wa kiume. Sinaona mlivyokasirika. Semeni amina basi. Nampenda huyu Mungu. Anasema wa mbari ya Daudi, manake wa ukoo wa Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Hakuna habari njema kama hii. Mungu anakufahamu kwa jina lako. Hawasemaji amina. Mungu anakufahamu kwa jina lako. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Wangapi wamepewa neema mahali hapa? Anasema salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naomba uweke mkono kifuani, sema Bwana yu pamoja nami. Sema kwa kujiamini, Bwana yu pamoja nami. Hii haijalishi unapitia kipindi gani, Bwana yu pamoja nawe. Haleluya. Haleluya. Naye akafadhaika sana. Unaona mtu anaambiwa Bwana yuko pamoja na wewe alafu anafadhaika. Ni sawa sawa na hapa niongee neno zuri la Mungu afu bado umeniangalia tu namna hii. Eti akafadhaika baada ya kusema wow. Akasema salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia usiogope Maria. Hebu mwambie jirani yako usiogope. Anasema kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, unajua ukishapewa neema na Mungu inafuata wajibu. Haleluya. Tazama utachukua mimba. Hii ndio ilikuwa mission ya Mariamu, kuchukua mimba. Na Mungu alivyo mwaminifu, anasema utachukua mimba na kuzaa, manake haitachomoka njiani. Wale ambao hamna watoto mko kwenye ndoa na tabiri, unaenda kubeba mimba na kuzaa. Na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu. Yaani Mungu anaongea mpaka kile ambacho kitakachozaliwa kinaenda kufanya nini, Mungu anajua. Kuna habari Mungu anayo ramani kwa maisha yako na kwa watoto wako pia. Amen. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kuna mahali Mungu anawapeleka watoto wako. Nasema Mungu analo kusudi na watoto wako. Watu angalia mabinti zangu wawili, nikiwaangalia namna hii, hata kama wanielewi nawaambia mahali Mungu anawapeleka sio kwa kawaida. Kwa kawaida Mungu alichoplani kuhusu watoto wetu, pale ambapo wewe umejenga ukapaua, wao wanaweka msingi kwenda juu. Huko wamenuna. Pale ambapo umejenga ukapaua, watoto wako wanaweka msingi kwenda juu. Tafadhali hebu nisikie na ndugu wa bibi harusi, pale ambapo mmeishia wazazi hao ambao mmewafungisha ndoa leo, wanaanzia hapo kwenda juu. Tafadhali. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Tunamtumikia Mungu asiyekuwa na mipaka. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Daima Mungu anafanya juu ya uwezo wetu wa kuelewa na kufahamu, ili aitwe Mungu. Amina.
Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Hebu mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu. Malaika anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yake na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Unajua, mara zingine unaangalia watoto wako kwa namna walivyo sasa hivi, kanavyokuvuruga, kanavyokusumbua, kengine kamegoma shule, kengine kameanza kunukia sigara, kengine mpaka unachanganyikiwa. Usimwangalie kwa sura yake ya nje, angalia kile Mungu anakisema, mwanao ni mtakatifu. Unaweza usimuone mtakatifu sasa, siku zinakuja. Mhubiri mmoja binti yake alikongoroka kweli, pombe, madawa ya kulevya, wanaume, rudi saa 8 usiku. Babake akimfungulia mlango anamwambia, karibu ndani mtumishi wa Mungu. Wewe kiruma mtumishi anijia kuja hapa. Mbwa. Mtumishi wa Mungu umechoka, nenda kapumzike. Unajua nini? Siku moja asubuhi binti kamgongea mlango wa baba yake chumbani, kaenda kakaa kwenye kona ya kitanda akamwambia, baba, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Nilijua nitapata amina hapa, ndio maana nimeelekea huku. Huku bado vipindi vya jua na mawingu hapa na pale. Akasema, baba, nataka niokoke. Baba akamuongoza sala ya toba. Sasa hivi yule binti ni miongoni mwa wahubiri wakubwa Marekani. Nasema namna hii, kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Nisikie amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Hebu mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu. Sema kwa afya, Roho Mtakatifu. Tunapoongea habari ya Christmas, habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ili azaliwe, malaika anamwambia Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Yesu Kristo. Hebu tuangalie Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Rumi sura ya 8 mstari wake wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Mtu mmoja aseme wow. Bwana Yesu na asifiwe sana. Roho yule aliyeshughulika kumleta Yesu duniani, kumtengeneza kwenye tumbo la Mariamu, Biblia inatuambia roho huyo anakaa ndani yetu. Nasema roho huyo anakaa ndani yetu. Na akikaa ndani yetu lazima vikazaliwe vitu. Nasema lazima vikazaliwe vitu. Na vitu vile vinaenda kuweka historia chini ya jua. Unaweza kusema amina yenye afya mahali hapa. Hebu angalie Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17 inasema hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mimi nilifikiri hapo ungesema amina mpaka bati lifumuke. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ngoja niseme namna hii. Tunapoweka msingi wa semina hii ya siku tatu, nataka niongee juu ya neno kujitambua. Naomba useme kujitambua. Kujitambua. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kujitambua. Kuna definition mbalimbali ambazo zinaelezea maana ya kujitambua. Basi kuanzia pale unapofahamu, na mimi niongee, pengine sio kipya, au labda pengine naweza kuongeza kaneno kama kamoja kwenye eneo la kujitambua. Kwa matumizi ya somo langu naweza nikasema namna hii: Kujitambua ni ile hali ya kujua, kuelewa, kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Kujua, kuelewa au kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Hii inajumuisha kufahamu tabia yako, uwezo wako, mapungufu yako na ndoto zako. Kufahamu tabia yako, uwezo wako, mapungufu yako na ndoto zako. Yesu na asifiwe sana. Sasa kujitambua wewe mwenyewe, lakini pia kutambua ya kwamba wewe na Roho Mtakatifu ni roho moja. Hivi vitu viwili ukiviunganisha pamoja, kuna mlipuko unaenda kutokea. Kuna makundi matatu ya watu wote waliishi duniani. Kundi la kwanza ni wale waliozaliwa wakakuta wengine wameandika historia, alafu wakaisoma historia ya wengine kisha wakafa. Kuna wale waliozaliwa wakakuta historia inaandikwa, wakashuhudia historia ikiandikwa, halafu wakasimulia wakasema tulikuwepo, halafu hawana mchango kwenye historia hiyo, halafu wakafa. Na kuna wale waliozaliwa wakakuta wengine wameandika historia, wakasoma, wakaona wengine wanaandika, wakatiwa moyo, na kabla hawajafa wakaacha wameandika historia yao ili kizazi kingine kisome. Muulize jirani yako, wewe ni A, B au C? Biblia inasema Adamu akaumbwa akawekwa kwenye bustani na Mungu. Alipewa kila kitu. Mungu akamwambia, miradi yangu yote Adamu, wewe ndio in charge, simamia miradi yote. Wanyama wote wako chini yako. Ranch zote za Mungu Adamu alisimamia. Alafu akaonekana mpweke, akasema na mke nakupa, huyu hapa. Adamu akasema, nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke, mwanaume ataacha baba na mama yake, ataambatana na wewe, mtakuwa mwili mmoja. Haya, maisha yakaanza. Biblia inachokiongea kuhusu Adamu ni hiki hapa: akakaa kwenye bustani, akapewa maagizo, akaambiwa miti yote kuanzia hapa Buswelu mpaka Nyegezi, kula, kasoro kamti kamoja tu. Sawa mzee, alikula yote mpaka na kale alikozuia kukala, jamaa akapitia. Mungu akaja akajificha, amekula kale katunda. Kilichofuata, wakafukuzwa kazi na wakaondolewa kwenye miradi yote ya Mungu, na Mungu akaajiri kampuni ya ulinzi kuhakikisha hakuna Adamu kurudi getini kuingia hapa. Simeandikwa malaika akasimama kulinda bustani, eh? Naona mnaangalia kama naongea kitu kipya. Wakatimuliwa. Kilichofuata ni hiki hapa. Tena Mungu alipokuja, umekula, akasema wife uliyenipa. Manake ni nini? Nilipokuwa bachelor nilikuwa nimejisimamia. Wewe mwenyewe umenipa wife ukanikoroga. Maliza na wife uliyemleta. Na wewe mke wa mtu, nyoka alinidanganya. Na mara nyingi wanaambia kina mama, angalia company ulionayo. Ni nani rafiki yako? Nani unampa nafasi ya kuwa na mchango kwenye ubongo wako? Mtu mmoja aseme Mungu akasema, haya mama, utazaa kwa makelele na wewe maisha magumu kwa kila Mtanzania. Pambana na hali yako. Nyoka naondoa miguu, utatambaa ule vumbi. Kilichofuata baada ya hapo, Biblia inasemaje? Adamu akazaa watoto wa kike na wa kiume, akafa. Miaka 930, kumbukumbu ni moja. Aliumbwa, akapewa mke, akasimamia miradi, akayakoroga, akazaa, akafa. Mwambie jirani yako, utakumbukwa kwa lipi?
Karne 9 tunachokikumbuka kuhusu wewe, ulizaa ukafa. Waha oye! Waha ngapi humu ndani? Mainye ndo Mungu amewajalia kweli kujaza nchi. Nijia dada mmoja, mama mmoja wa Kiha, niombee nini? Uzazi umegoma. Unao wangapi? Tutano tu. Waha oye! Chote unachokumbukwa nacho duniani ni kuzaa na kufa. Mara nyingi wanawapa challenge watu, ukifa watakulilia kwa nini? Watoto wako. Umeacha alama gani kwa jamii inayokuzunguka? Waliofuata wote, mmoja miaka 800 akazaa wana wa kike na wa kiume akafa. Wote wakaenda ti, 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 ti. Akaja kuzaliwa mwanaume mmoja anaitwa Henoko. Biblia inasema yeye alichange landscape. Akatembea na Mungu mpaka Mungu akasema, hufi, umezaa wa kike na wa kiume, umeweka historia, hufi, wewe unaingia mbinguni live. Unamgusa Mungu mpaka anasema kaburini patanichelewesha kukutana na wewe. Utaacha alama gani? Wanaoacha alama ni wale pekee wanaojitambua. Amina kabaya. Wanaojitambua ndio watakaoacha alama duniani. Mimi wanasema namna hii, haijalishi ukoo wa mzee Kuzenza una historia gani. Ile historia imekuja kuanzia huko ilikotoka kufikia kwangu kwenda mbele ni habari nyingine kabisa. Kuna watu mmekaa tu hapa. Jamaa mmoja alikuwa anapiga kibarua cha ujenzi. Sasa amebeba matofali mpaka yuko hoi, amekaa namna hii na ndoo ya zege hapo mbele, amekaa nikamwambia, dogo vipi? Beba hiyo. Nikamwambia wewe acha tu pastor. Kwa nini? Yaani hapa mimi yani sina kumlaumu, yani ni baba yangu tu. Kwa nini? Hajanisomesha. Babu alimwachia mahela kibao, kauza trekta, amewadhulumu mpaka mashangazi yani. Nikamwambia ukikaa kwenye hiyo utakufa tu na uchungu, alafu utaenda motoni, na hata utakao waacha na wenyewe pia utawaachia uchungu kuchukia babu yao. Babu alikula zake, hukumsaidia kutafuta. Unaona mlivyoninunia, nimewakosea nini? Mimi babangu alikuwa mlevi. Mlevi kweli. Kwa mkuu wa wilaya, wale wakuu wa wilaya wa enzi za Nyerere, area commissioner. Degree za mwanzo mwanzo. Lakini ndugu yangu, yani mpaka leo hapa kuna ndugu wengine hata siwajui, wanakujaga tu home, na huyu ni kaka yetu. Ukiangalia shape lakini tunafanana tu. Huyo wapi hapa? Yaani mimi mdingi alipokuja kufanya kazi maeneo fulani. Amestaafia Pangani huko kipindi cha utawala wa Mwinyi ndo alistaafia huko Pangani. Juzi hapa dada yangu ananitumia message kwenye group la familia. Jamani, tuna wadogo zetu wawili Pangani, wadada wa Kiislamu wawili. Ndugu zetu. Siku moja nakuja kutembea hapa na dada zangu wamepiga nani ile kitu. Wakisema salamu aleikum msishangae, ndugu zangu. Sasa unaona nini? Wa kwangu sio wako, ndugu zangu mimi. Mtu mmoja aseme amina. Sema amina yenye afya basi. Kwa hiyo kwa nafasi aliyokuwa nayo angetupa msingi mzuri sana. Lakini tulikuwa kwa shida kidogo. Mama alihangaika kweli kutufikisha tulikofika. Lakini ni mlaumu mzee amelala kaburini, ambapo kitu ambacho hakiwezi kubadilisha, historia ilishatokea. Maadamu nimesimama na Roho Mtakatifu ndani yangu na ninajitambua, kuna mahali ninaenda. Narudia tena, kuna mahali ninaenda. Nasema lazima kieleweke. Kwenye maisha yako usitafute mchawi, jitambue. Alafu unaenda kuweka alama. Na watoto wako watakuwa na sababu ya kukulilia siku umeenda, maana watakumbuka alama uliowaachia. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina? Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina? Tambua tabia yako, itakusaidia kuishi na watu na kukopu na mazingira yako. Tambua uwezo ulionao. Hiyo potential ulionayo ndio ambayo imemfanya Mungu akuumbe. Katika watu bilioni 7.5 duniani hakuna kama wewe.
Msemaji amina. Mnapenda kweli muwe photocopy? Hakuna kama wewe. Na ukijua hilo ndio mwisho wa kujikataa na kujichukia. Ndio mwisho wa kujikosoa. Ukijiangalia kwenye kioo asubuhi, mwambie yule jamaa hakuna kama wewe ndani ya watu bilioni 7.5. Niko peke yangu. Yaani hii huwezi ukapata. Yaani hii ni original, copy yake huwezi ukaipata mwanangu. Kabisa. Tengeneza clone ni clone, original ni mimi. Niingize kwenye photocopy, toa mwingine pale ni copy, original ni mimi. Na mwisho wa copy zote ni pale original inapotokea. Mwambie jirani yako umekaa na mtu muhimu sana. Si unaona unaongea naye kama vile na wewe sio hata mtu muhimu. Mdomo unaongea mtu muhimu, sura inaonyesha, lakini hujui tunayoyapitia. Mwambie jirani yako umekaa na mtu muhimu sana hapa. Hey. Haleluya. Kuna watu hapa nakupa miaka 5 na watu watakushangaa kama ni yule au wamtarajie mwingine. Kabisa. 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 Neno lolote la Mungu utakalolichukua na kuliamini kisha ukaliingiza kwenye kazi, neno lile huchukua mwili na kudhihirika machoni pa watu. Maana neno alifanyika mwili naye akakaa kwetu. Neno lolote la Mungu ukilichukua ukalifanya lako, neno lile lina tabia moja, lazima lichukue mwili litimie machoni pa watu. Na mimi nasema namna hii asubuhi ya leo, wale ambao mnajitambua, miaka 5 ijayo hautakuwa kama ulivyo kabisa.